Hali ya mahabusu na magereza, nakumbuka nilishaitolea maelekezo Waziri Mkuu, nadhani katika hotuba yangu ya mwaka mpya, nadhani sana nikasema tuangalie hali ya magereza yetu na hali ya mahabusu, lakini nilizitaka taasisi pia zile ambazo zinapeleka watu huko kuangalia kesi zisizo misingi, zisizo ushahidi zifutwe ili watu watolewe. Na katika hili nadhani hii kazi imeanza kufanywa, kwa sababu nimeanza kupata malalamiko ya watu kwamba wauza unga sasa wote wanatolewa. Huyu mama sasa anatoa wauza unga nje waje watuharibie watoto wetu. Sasa nyie mliopeleka wauza unga ndani, sijui ni TAKUKURU, sijui ni nani, DPP, mliowapeleka ndani angalieni. Kama mna ushahidi wa kutosha endeleeni na kesi zao. Hamna ushahidi, mliowapeleka kibabebabe, angalieni nini mnaweza kufanya. Kwa sababu lolote mnalofanya mwisho ni la mkuu wa nchi. Anawatoa sasa, kasema watolewe, watoto wetu wanakuja kuharibika. Lakini wanaosimamia hilo eneo la madawa kulevya na wenyewe wakae makini. Yupo wa madawa kulevya hapa? Muangalie hilo. Au wauza unga mliowapeleka huko, kama tayari hamna ushahidi mmewaachia, sasa mfanye close follow up. Wanafanya nini? Muwe makini na hilo. Oh, mapungufu katika mifumo ya kielektroniki. Hili nalo nililisemea. Nililisemea wakati naapisha makatibu wakuu mara ya mwanzo. La kwanza nililosema ni kuangalia mifumo. Nakumbuka nikalisema na tena la kuangalia mifumo. Matumaini yangu ni kwamba baada ya kusema kazi imefanywa, kwa sababu hii ripoti ni ya mwaka mmoja nyuma, tuna mwaka mzima hapa. Ni matumaini yangu kwamba kazi imefanywa. Kama haikufanywa, wale wote wanaosimamia mifumo serikalini, na inashangaza kwa nini mpaka leo kuna mifumo inafanana, kuna mifumo inafanya kazi hiyo hiyo, lakini mifumo ina mushroom kama maduka. Labda huyu kafungua duka na mimi nafungua duka, huyu kafanya mfumo na mimi nafanya wa kwangu. Kila mfumo, kila taasisi, kila department ina mifumo yake. Nilishangaa niliposoma ndani ya Wizara ya Afya kuna mifumo karibu sijui 6 au 7 hii, ambapo kila level ya afya kuna mfumo wake. Vituo vya afya vya chini mfumo wake, wilaya mfumo wake, kata mfumo wake, hospitali za rufaa mfumo wake, mikoa mfumo wake. Tunakwenda wapi? Lengo ni kukusanya taarifa zote za afya zije kwenye mfumo mmoja huku juu kwa ajili ya kufanyiwa tathmini, lakini na kufanyiwa uchambuzi ili tujue hali ya afya nchini ikoje, magonjwa gani yanatusumbua, dawa gani inatumika sana, mkoa gani una magonjwa gani. Hilo ndio lengo. Sasa ikiwa kila mifumo, kila ngazi ina mfumo wake, mifumo haisomani, lini tutafika hapa tunapokwenda? Lakini watu wa e-government mpo na mnaangalia tu mashirika, wizara, taasisi zinakuja na mifumo, kila mmoja anatengeneza mfumo utakaomruhusu kufanya uchotaji. Lakini tunaangalia tu, tunaambiwa kuna taasisi inayosimamia mifumo ya serikali, lakini kuna mushrooming ya mifumo. Naomba ikasimamiwe. Waziri Mkuu na Katibu Mkuu Kiongozi, naomba mkalisimamie la mifumo hili, halijakaa vizuri. Kwa ujumla nimeyataja hayo machache ambayo kwa muda nilioupata nipata kuyapitia, na kwa bahati nzuri CAG naye ameyasema hayo hayo. Sasa niseme kwa ujumla ni kwamba, lakini labda kabla sijaenda kwa ujumla, okay. Niseme kwa ujumla ni kwamba nilipoangalia yote haya nimeona mambo matatu. Kwamba ndani ya utendaji wetu serikalini tunakosa usimamizi wenye weledi. Hatusimamiani. Watu hawasimami kwenye position zao. Watu tunakimbilia vyeo lakini hatuvifanyii kazi. Tuna muhali, narudia neno muhali kwa wale wasiojua, ni ile hali ya kwamba unajua fulani kakosea lakini unasita kumwambia, unasita kumchukulia hatua, labda ni rafiki yangu, Labda ni nimesoma naye, labda ni wa kwetu, labda ni hivi. Nepotism. Nepotism inaua mashirika, inaua taasisi. Kwa hiyo twendeni tukasimamiane. Kama kakosea hata rafiki yako mwite, mwambie rafiki yangu hapa umekosea. Friendly kabisa, hivyo hivyo kama urafiki wenu. Hapa umekosea, ungefanya hivi na hivi na hivi ingekuwa vizuri zaidi. Kabla halijajulikana huku, hebu karekebishe. Atarekebisha. Au labda sisi tunaopewa dhamana za kusimamia hatujui kazi zetu. Tunapandishana bila kujua unayempandisha ni nani na ana uwezo gani wa kusimamia eneo lake. Labda hivyo. Kwa hiyo Katibu Mkuu Kiongozi, tunapofanya vetting za kuwateua hawa watu, sijui sasa tufanyeje ili tujue na uwezo wao. Kwa sababu cha kwanza tunachotizama ni sifa za shule, ana vyeti vingapi? Kumbe vyeti ni kufaulu tu mitihani, wala sio sifa ya kumfanya afanye kazi. Lakini la pili unamtizama uzalendo wake, na sijui tuna kigezo gani cha uzalendo. Kwa hiyo hebu tuwe makini tunapofanya vetting za kuwaweka watu kwenye nafasi ambazo tunawapa. Hatuna usimamizi mahiri ndani ya serikali yetu. Lakini la pili, uratibu, coordination. Hatuna. Ingekuwa kuna coordination leo kusingekuwa kila department ina mfumo wake. Tungekuwa wote tunakwenda pamoja. Ingekuwa kazi zetu zinasomana. Nikimfidi mwenzangu kazi yangu, basi anaisoma, anaielewa na anaweza kuitumia kwenye sekta yake. Lakini hatuna coordination. Kila mtu anafanya lake. Katibu Mkuu Kiongozi, uliliona hili siku ninakuapisha. Naomba kalisimamie. Lakini nirudi kwenye suala la tathmini na ufuatiliaji, evaluation and monitoring. Tumeanza ku strengthen kitengo kile ndani ya Wizara ya Fedha, lakini labda hiki kitengo kitakwenda kufuatilia miradi ya serikali. Lakini kila wizara, kila sekta, kila shirika wanatakiwa kuwa na strong vitengo vya aina hii, vitengo madhubuti vyenye watu wenye uweledi. Bahati mbaya, hata wakati tunafanya cha Wizara ya Fedha tulizunguka kweli kutafuta nani anaweza kuingia pale, watu wa evaluation and monitoring. Tumezunguka, tumezunguka, hakuna. Kwa Katibu Mkuu Kiongozi, kupitia Uongozi Institute na wale tunaoshirikiana nao, naomba mfanye mafunzo ya haraka. Watu wetu wanaosimamia vitengo hivi ambao wako feki, hawako vizuri, wawekwe, wapewe zile zana zote waweze kufanya hii kazi kupitia Uongozi Institute. Lakini jengine, mengine nadhani ni ushauri sasa, baada ya hayo niliyoyasema ya ziada, kwamba katika kukabiliana na kurekebisha haya yaliyobainika, niagize sasa maafisa masuuli wao wasiwe viongozi wa kutoa njia ya kuchota fedha za serikali. Makatibu wakuu ndio maafisa masuuli, mukawe wasimamizi wa fedha za serikali. Ikitumika vibaya, hoji kwa nini imetumika vibaya. Msiwatetee wanaoembezzle, wanaotumia vibaya fedha za serikali. Kwa maafisa masuuli wakafanye kazi zao katika kusimamia mapato yanayokusanywa na maeneo yao, lakini mapato ya serikali, vile vile usimamizi wa matumizi na usimamizi wa rasilimali za umma. Waende wakajikite vizuri huko. Wachukue hatua stahili za kinidhamu kwa watumishi ambao watabainika na mambo haya. Wasisubiri mpaka rais aje juu aseme hapa, kwa hiyo mimi leo namtumbua huyu na huyu, wakati watu wako huko chini yenu. Mimi inanichukua muda kuwaona na kuwajua, lakini nyinyi mko nao huko na kuna mandates mnazo, mmepewa mawaziri na makatibu wakuu. Tumieni mandates zenu kurekebisha watu huko mnakofanya kazi. Msiogope, msiogope.